Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Daniel Chongolo amekemea baadhi ya wazazi na walezi nchini ambao wameshindwa kusimamia na kuwaongoza vijana wao kuzingatia suala la maadili, hususan tabia zao na mavazi wanayovaa. Kauli hiyo ya Katibu Mkuu Taifa wa Chama cha Mapinduzi CCM ameitoa Singida Vijijini katika kijiji cha Mtinko. Hiyo ni baada ya hoja ya maadili kuibuliwa na Mzee Emmanuel Mgoya aliyehudhuria kikao cha Chongolo kilichofanyika katika shina namba 2.
Ndugu katibu mkuu, linanikera mpaka sasa hivi naona aibu. Watu wanatembea uchi, wanawake wanatembea uchi uchi kabisa. Hili kabisa mimi nataka unifikirie kwa rais. Mwanamke kabisa watu wanatembea uchi. Utamaduni wetu uko wapi? Utamaduni wetu uko wapi? Wanawake wanavaa suruali wanatembea kabisa. Je, tofauti ya hili kabisa nataka unifikishe wewe kama katibu, watu wanatembea uchi wanawake, tubadilishe. Nataka hili ibadilishwe, sisi tuvae gauni, wanawake wavae sarabuni.
Wapi tunapotea? Na hata akivaa hivyo, vitu vingine vimetengenezwa kufanya nini? Kusitiriwa, kuhifadhiwa, kuwekwa katika mazingira ambayo hayaonekani, haonekani kienyeji. Na vijana hawa hawaoi mabinti ambao wanakaa hivyo. Na hata mabinti hawataki kuona vijana ambao wanavaa suruali siku hizi zinaning'inia huku nyuma, amefunga na kamba hivi ya katani. Unamuona anatembea utafikiri kabeba nini? Mpaka unaona aibu kumwangalia. Sasa unajiuliza, hii fashion ni mateso. Hata mguu anashindwa kunyanyua. Kwani wazee wetu hamuwaoni huko majumbani? Hamuwaoni barabarani? Anavaa nguo ya nje, sasa amevaa ya nini kama anataka ya ndani ionekane? Lazima tubadilike. Tuenzi na tuyalinde maadili na tuulinde utamaduni wetu. Ndiyo kitu pekee kitaendelea kulifanya hili taifa kuendelea kuwa na sifa leo, kesho na kesho kutwa, na sio vinginevyo. Mimi nimeangalia hapa mama zangu wote, kila mmoja ukimuona wala upati shida kumwangalia mara tano. Kila mtu yuko smart, yuko safi, kama kavaa gauni lake linavutia. Sasa na watoto wetu tunaowaruhusu kwenda mjini huko, haya maadili tusiache kuwahusia. Na mara nyingine tuna mila zetu, wapatie kabisa na laana kidogo, kwamba ukienda ukafanya ujinga huo huko mjini mambo yako yatakuharibikia. Tusiwaache waende wakafanye mambo ambayo yanaenda kutudhalilisha wazazi. Yupo rafiki yangu mmoja, siku moja tulikuwa tunatembea, akasema, brother, hebu tujeukie huku. Nikamwambia nini? Akasema yule binti ni jirani yangu kabisa kijijini, lakini hebu muona alivyovaa, namsalimiaje? Sasa unaanza kufanya hata ndugu zako wakukimbie mkikutana mjini.